Sasa baada ya kufanya uchunguzi huo tulibaini mambo kadhaa. Katika mambo tuliyobaini katika uchunguzi huo, tulibaini kwanza kuna udhaifu mkubwa katika usomaji wa mita, ambapo baadhi ya wasoma mita wanakosa umakini katika utekelezaji wa jukumu hili. Tatizo hili limeonekana katika mamlaka zote 24 zilizofanyiwa uchunguzi. Katika uchunguzi huo, mamlaka ya maji ya Kigoma ndio wanaongoza kwa kubambikiza bili za maji, ambapo asilimia 80 ya malalamiko yanahusu bili za maji katika mamlaka ya maji ya Kigoma. Pia jambo lingine tulilogundua ni udhaifu katika mita za maji. Baadhi ya mita za maji zilibainika kutofanya kazi kwa ufanisi baada ya kuhakikiwa na wakala wa vipimo na mizani WMA. Tatizo hili limejionyesha zaidi katika mamlaka za maji za Iringa ambako ni asilimia 60 na Dodoma ambako ni asilimia 50. Lingine tulilogundua ni baadhi ya mamlaka za maji kutoza bili za maji kwa kufanya makadirio kutokana na kuharibika kwa mita za maji. Kwa mfano, mamlaka ya maji ya Tanga inaonekana kuwapelekea bili za maji za wateja wake za makadirio. Aidha, Tanga imechukua muda mrefu kutoa bili za makadirio bila kubadilisha mita zake. Kwa hiyo Tanga unakuta kuna mita zingine zinasoma zinazidishia wateja. Kuna mita zingine hata yeye mwenyewe mamlaka yenyewe inakuta mita zile zinasoma zinampunja yeye mwenyewe. Kwa hiyo tumeona mamlaka ya Tanga hawako makini kwenye mita zao wenyewe za maji. Kuna nyingine zinawapunja wao wenyewe kama mamlaka, lakini pia wateja wanaongezewa bili. Kwa hiyo bili bambikizi zimeonekana zaidi huko pia Tanga, na tatizo la muda mrefu sana. Pia lingine tulilogundua ni uzembe wa baadhi ya mamlaka za maji katika usimamizi wa bei zinazotozwa kwa wateja kwenye magati ambayo ni ile vioski, ambapo mamlaka hizo zilibainika kutoza bei za juu ya zile zilizoidhinishwa na EWURA. Katika mamlaka ambazo zinatoza bei ya juu kwenye vioski au magati ni mamlaka za maji za Mbeya, Makambako, Songea, Tanga, Iringa, Shinyanga, Kahama, Geita, Arusha, Moshi, Babati, Ngara na Kigoma.